Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Katika kumalizia ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, taasisi ya Jamiatu Akhlaqul Islamia visiwani Zanzibar wametembelea katika kituo cha wazee kilichopo Welezo na kuwafariji pamoja na kuwapa huduma mbalimbali ikiwemo usafi wa maeneo yaliyowazunguka. Akizungumza na JaiTV, mwangalizi wa ofisi ya idara ya wazee na ustawi wa jamii visiwani Zanzibar ameelezea furaha yake kwa taasisi ya Jai pamoja na kuzitaka jumuiya nyingine kujitokeza kwa wingi katika kufanya harakati mbalimbali katika kusaidia jamii zao.
Tumelipokea vizuri sana kwa sababu ni mara kwa mwezi ndio mnakuja mara mbili, mnatusaidia sana hali ya usafi, kuwasaidia wazee kuweka hali ya usafi na kuwakosha na kuwahudumia mambo ya usafi. Kwa hivyo tunashukuru sana idara pamoja na hii kituo cha wazee Welezo, kinashukuru sana kwa msaada wenu na muendelee zaidi ya kwa msichoke, wewe mnaendelea kwa kuja kutuhudumia, kwa sababu ni usafi, ni kutuwekea mazingira mazuri na kuondoa maradhi ambayo ya mlipuko na nini. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kuja kutusaidia huduma hii ya usafi. Mashirikiano ndo tunayo mazuri, maana sisi ndo kwanza tunakuwa pamoja, na la pia tutakuwa tuna lengo moja la nini, tunakuwa tayari tushaleta barua ya shukrani na tutaendelea kuwa na mashirikiano mazuri na jumuiya hii ya Jai ya Kiislamu ili tupate maendeleo zaidi.
Hata hivyo, msaidizi mratibu wa jumuiya hiyo kwa upande wa Zanzibar amesema ni wajibu wa kila mmoja katika kutimiza majukumu yake katika njia za khairat ili kupata radhi za Allah.
Huu ni msiba mkubwa kwa waumini, lakini kubwa kabisa wajue kwamba lengo lao walijue hapa tumeletewa kwa ajili gani, sio kujishughulisha tu na istighali za maisha tu wakasahau ile lengo tuloletwa hapa duniani kwamba kuja kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo kumcha Mwenyezi Mungu, kufanya mambo yote ya khairati ambayo yanaweza yakatuongezea alama nzuri mbele ya daftari letu tunakokwenda inshallah.
Naye Amirat Farashu binti Yusuf amewataka wakina mama wenzi wao kujitokeza kwa wingi kufanya kazi katika taasisi hiyo, kwani ina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wito wangu kwa kina mama, kwanza na wanasihi waje sana, fadhila nyingi kwa Allah ni malipo. Pia wakija hapa wataona mazingira ya huruma, kwa sababu sote ni binadamu. Kuna mtu yeye leo wewe, kesho mwenzio anaweza katokezea na mitihani. Kwa hiyo utakavyoona mwenzio anapopata tatizo, basi ujijue na wewe hujui Mwenyezi Mungu atakavyokujalia vipi. Kwa hiyo nawaita sana wakina mama waje wajitokeze sana sana, yani tunaomba sana tukipata ujumbe wafike wengi sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.